Yo, so ya Monday tunaanzia hapa, tunaanzia pale tunamuona nani? Tunamuona Isabel kama anapelekea nani food, anapelekea bwana wa Sharon food pale kwake kwa nyumba. Pia kumbe Val pia alikuwa anaingia. So kufika kwa nyumba pale, Isabel akaambia mzee wa Sharon, ni ndio nimeweza kutengeleza kwa hiyo muda mfupi, so singeweza kutengeleza ile maybe ungependa. So babake Val akamwambia, ah, ni sawa Isabel, nashukuru hadi umetusaidia sana. Nashukuru sana umetusaidia sana. Ah, akamwambia ni sawa, karibu. So akaambia Val pia yako ndio hii hapa hivi. So kidogo baba Val akauliza Val akamwambia mimi nataka kwenda job but nataka kukuletea anti yako akuje akae na wewe hapa. Val akamwambia kwa nini uniletea anti yangu hapa? Akamwambia siwezi enda job alafu nikuache hapa peke yako. Akamwambia hapana, mi niko sawa, si nitakuwa naenda tu kuona mama usi alafu narudi kwa nyumba. Akamwambia hapana, siwezi kuwa na amani nikuache tu mbaki peke yako kwa nyumba. Ah, hii haiwezi work. Akamwambia ai, hapana, mi niko tu sawa. So Isabel akamwambia fanya hivi, acha akuje akaenge kwangu juu hata mimi sina mtu wa kunisaidia, anaweza nisaidia. So Val akasema ya, naweza enda nikakaa kwa nani? Kwa Isabel. Ah, na mzee akasema ah, ni sawa basi. So nakutoa pale na kupeleka tunaona Neema ako pale jikoni. So akiwa pale jikoni akasikia mtu akisema I miss you too babe. But ni nani? Ni sauti ya nani? Ni sauti ya nani? Sauti ya Kate. So ilikuwa sauti ya Kate. So akasikia mtu anieleza anaongea zile maromani. Hey, I love you babe, I miss you too. So kama alikuwa anaongea na jamaa wake ule nani, boyfriend wake, I miss you too, nitakuja kukuona, nita create time nikuje nikuone, pia mimi nimekumiss. So Neema akaona ai, hapana, kumbe alikuwa amejificha nyuma ya nyumba pale na Neema sasa alikuwa anasikia. So Neema akaamua kuchungulia kumsikiza vile anaongea. So huyu alikuwa anaendelea kuongea mambo ya mapenzi tu pale. Neema sasa ndiye anashangaa aje. So Neema vile aliona hii story imeenda sana, ai, akasema hapana, acha nitoke niende. So akatoka nje. Kutoka nje akampata pale nje. So hakuwa amemuona bado. So kidogo akamwambia hey, mimi ndiye nakumiss sana. Kidogo akasema actually hata mimi I think ndiye nakumiss sana. I think mimi ndiye nakupenda sana sana. So akiendelea hivyo akapenduka kuangalia nyuma akaona Neema. So kuangalia Neema yeye akajifanya ati mjanja. Kujifanya mjanja aka kwanza ameshastuka. So kidogo akasema ah, Mercy tutaongea baadaye. So akakata. Kukata akamwambia ah, Neema, oh umetokea, hata umekuja umenipata nilikuwa naongea na nani? Nilikuwa naongea na cousin yangu anaitwa Mercy. Sasa Neema hakumjibu juu Neema alijua huyu ameshanidanganya. So akamwangalia, akaangaliana, Neema akarudi ndani hata hakumjibu. So akarudi mpaka pale kitchen. So kufika pale kitchen sasa akaanza kupiga mahesabu, akapiga macalculation ma 1 2 3 4. So mahesabu mingi kwa kichwa like ai, ni nini na hapa ni like ni mbona hivi? Akakumbuka kuna ile pata aliwapata tena kidogo na Mark, akiambia Mark, Mark niache tu nijifungue, nikishajifungua nitafanya nini? Nitaenda kabisa hutainiona. So akacombine hizo vitu zote hizo mahesabu zote pale kwa akiwa pale jikoni. So kidogo Mark alikuwa pale bedroom kidogo, tunamwona Kate anaingia kama amesukuma mlango, kama ameingia, kama amekaa chini hivyo. So Mark akakuja kitchen. Kufika kitchen akapata Neema. Ah, lakini design anaona Neema pia, Neema ako na ni kama ako anafikiria kitu, anawaza ama nini. So kidogo akauliza Neema kuna chai, Neema akamwambia kuna chai, so akampatia. So kumpatia akaanza kufikiria zile hiyo maneno. Akafikiria kuna time hata nani aliongea pale kwa simu akisema hey, si nilikwambia tu bara nikijifungua mtoi na tunakuja tunaonana. So Neema akaanza connect hizo vitu. So Mark pia akagundua like ai, Neema yuko sawa. Akamuuliza vipi Neema uko sawa? Neema akashtuka akasema ya niko sawa. Akamuuliza kwani unafikiria nini? Akasema hapana. So Neema akaamua kumdanganya Mark. Akaambia Mark, ah, ni vile tu nimeongea na yeye nikamwambia asidanganye tena kwa shule kwamba wewe ni babake. So Mark akamwambia hivyo tu, akamwambia hujui vile mimi niko very happy sana kusikia Ian akisema mimi ni babake, eh? Niko very happy sana. So akamwambia niko very happy. So Neema akamwambia hapana, very soon utakuwa na mtoto wako atakuita baba, Alafu utajua vile na feel. So vile alimwambia hivyo Mark, kuna vile alichange sura kidogo. Neema akamuuliza nini mbaya? So kuna word alisema pale ambayo sijaipata vizuri sana but something enough sijui time nini pale. Ah, vile alisema hivyo kama ametoka kwa mlango ameenda. Tujaiona Mark kama amejamu hivyo. Ametoka akamwachanisha pale kwa So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa farm kiasi kwa hoteli pale. So kufika pale kwa hoteli tunapata yule chef mwenye alikuwanga kitambo, yule mwenye alikuwa ameachishwa ameenda break kidogo pamoja na yule jamaa mwingine. So wao jamaa wawili wenye walikuwa wanasumbua Neema. So kidogo walikuwa wanaongea. So kidogo huyu jamaa mwingine akamwambia, kumbuka alisikianga story kuhusu Mark amemuongezea nani pesa. So kidogo akaambia huyu jamaa, akamwambia bana, kumbe huyu Neema anafaa kupata salary kiasi, but bwana, unajua vipi kumbe kwa hiyo pesa yake, pesa 7000 ya juu, Mark ndiye alikuwa amemuongezea, alikuwa ameongea na boss. So jamaa akamwambia, so unaona sasa, nilikuambia huyu Mark alikuwa ameleta huyu Neema hapa hivi kwa minajili yake, kwa agenda yake, kwa sababu ya mahesabu yake tu. Si mimi nilikuambia. So jamaa akamwambia yenyewe bana, ni sawa, mimi nimekuamini, sitawahi kudoubt tena bwana. Nimekuamini kabisa, mimi sitawahi kudoubt. Aha, so nakutoa pale kidogo na kupeleka pale hosi. So tunaona Neema na Mark wameketi pale nje. So kuketi pale nje kidogo, Neema akaambia Mark, sahii najua uko very happy. Mark akamuuliza juu ya nini? Akamwambia juu sahii unaenda kujua at least gender ya mtoto wako ni mgani. So kidogo akauliza Mark, ungependa mtoto wa aina, mtoto mvulana ama kijana, ungependa gender gani? So Mark akainua kichwa na kumwangalia na akamwambia, unajua mimi hupenda watoto na mimi nimependa watoto, napendanga watoto wengi sana na nimekuwa na watoto wengi sana, but sikujua kwa life yangu siku moja kuna mtoto atakuja kuniita baba. So Neema akashangaa. So Mark akaendelea, sikujua siku moja kuna mtoto ataniita baba hadi vile Ian ameniita baba. Mazee, nimefeel vizuri sana. Nimefeel vizuri sana. So kidogo Neema akamwambia, lakini hata hivyo uko unapata mtoto wako very soon atakuita baba. Akamwambia, I don't think so. So mambo imeanza kufunguka hapa. Akamwambia, lakini sasa hiyo story, tangu vile umepata Kate, sasa at least life yako imechange. Akamwambia sidhani na sijawahi fikiria kitu inaitwa marriage. So Neema ndio bado ako confused. So akamwambia, lakini vile ulipata Kate, I think sasa unafaa ufikirie vitu zingine. Akamwambia kama kuna mtu anani make happy ni wewe. Neema akashangaa. Akaambia ni wewe unani make happy. So akitaka kuendelea hivyo kidogo Kate akatokea pale ndani ya hosi. Kidogo amekuja amefurahi pale akasema hey, ni girl sijui nini, alikuwa ameenda gender reveal. So ni girl pale akafurahi. So anaambia Neema pale, hey, nakwambia nimefurahi vile nimeona kwanza mikono sijui nini. Vile nasikia ati heart yake ina beat vizuri sijui nini, nimeona hizo vidole yake nini. Manze nimesikia vizuri. Neema akamwambia yeah, manze congratulations. Akamwambia wow, nakwambia na feel vizuri. Neema akamwambia yeah, inakuanga hivyo. So kidogo Neema anaangalia Mark design anaangalia Neema. Neema anaangalia Mark design anaangalia Kate. So akaona hapa. So kidogo Neema akaona Mark ni kama amejam hata hafurahi kuhusu hiyo story. So Neema akaamua kuambia Mark, so ambie nani congratulations. Okay, akamwambia congratulations, I'm happy for you and I'm happy for your baby. Vile alisema I'm happy for your baby. So Neema akashangaa, your baby? Unafaa kuwa mtoto wetu, mtoto wao ama nini? So akamwambia hivyo. So Neema yaani mahesabu ziko kwa kichwa, hata haelewi. So wakatoka pale na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Ian akiwa pale shule. So akiwa pale shule kidogo kuna mtoto mwingine anakaa karibu na Ian kwa darasa pale. Akauliza Ian, nilisikia ati babako alirudi. Akamwambia anyway about that, jana nilidanganya, huyo si babangu, huyo alikuwa uncle yangu. Akamuuliza, na kwani ulidanganya? Akaniambia ni kwa sababu watoto wengine walikuwa wananifanyia nini mzaha, so ikabidi nimefanya hivyo. Lakini akamwambia wewe sitawahi kudanganya juu nimeona ni kama umekuwa beshte yangu. So kuna kitu ni kama crisps nani alikuwa anakula? Ian. So ni kama hao nao sijui wameanza nini. So kidogo akamwambia wakagoteana kidogo akaanza kushare the same crib pale. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa Jojo. Jojo ako na Jaden wako kwa gari pale. So kidogo Jaden akamuuliza mazee, umekuja umeingia kwa hii gari mara ngapi? Vile unanidiss sijui gari ikoje. Huyo naye akamuuliza na hii gari umekuwa nayo kwa muda gani? So kidogo wakaanza pale kuongea sasa. Jojo akamuuliza anyway, nikuulize mazee, kuna siku nilikuuliza pale kwa bash yako kama umewahi kuwa na girlfriend. So jamaa akamwambia anyway, mimi mademu wengi nakuanga na mabeshte wengi mademu but sijawahi kuwa na demu. Akamuuliza like uko sure? Juu vile mimi nakuona uko sawa, uko handsome, mazee, uko fiti, nikiona pia kila kitu iko sawa kwako, but unaweza kuwaje huna dem?
So nani akamwambia, "Really? Anyway, nimependa kwa sababu imetoka kwako." So kidogo Jaden akamwambia, "Anyway, mimi I think nahitaji hata kuspend more time na wewe ndio kwa sababu mimi nakaa ni kama old school sana. Nahitaji kuspend more time na wewe ndio at least nichanuke. Juu mimi nafeel ni kama nafaa kukuwa nimezaliwa ma 80s huko ama nini." Akamuuliza ni ukweli? Akasema eh. Akamuuliza, "Uko sure kabisa huna mtu?" Akasema, "Yeah, mimi sina mtu." Akasema, "Kwa nini?" Akasema like hivyo tu juu sijaipata mtu mwenye napenda. Akamuuliza, "Oh, sijaiona mtu mwenye anapenda." Akamuuliza, "Oh." So George akamuuliza, "Na nikuulize, mtu anajuangaje kama anapenda mtu?" Jamaa akaanza kuexplain akamwambia, "Unajua huyo mtu unaweza kuwa na yeye mazee, unafeel vizuri, hata ukimhug unafeel uko comfortable. Ni mtu mwenye hata mkikutana leo alafu mkutane kesho bado unafeel uko fiti, ni kama hamjai kutana. Yaani ni mtu unafeel tu hata ukimuona hivi unafeel uko happy, uko complete, vitu kama hizo." So okay, George akamwambia okay. Na Jaden pia akamwambia, "Okay, hiyo ndio definition yangu, so sijui." So wakaanza kuangaliana pale, alikuwa kwa gari pale, so kidogo wakatoka, so wakaanza kudrive. So but Jojo sasa akaanza kumwangalia pale, Jaden pia anamwangalia pale, mambo sasa ni mapenzi sasa kuangaliana pale. Kumbuka pia Mark pale amefungua roho pale, akamwambia pale kwa hospitali, akamwambia kama kuna mtu ananimake mimi happy, mazee ni wewe tangu uingie kwa hii nyumba. Sio pia tunamuona pale Neema pia ameanza ni kama kuchanganyikiwa kidogo. Kumbuka pia kuna ile ndoto Neema alikuwa naye pale kwamba walikuwa pale kitchen na Mark, alafu Mark akamsongea songea pale, I hope uliona pale. So mambo inazidi kuchemka tena kabisa. So nakutoa pale kidogo na kupeleka hadi kwa Isabel na babake Neema, guka yake Ian. Ya, wako pale na Isabel pale. So, yani mambo leo ni mapenzi tu kila mahali, mapenzi tu kila mahali. So, tuna pale wanaendelea kuongea pale. Kidogo tunamsikia pale Isabel akimwambia, "Unajua mimi nilikuwa na mume ambaye nilikuwa nawafanyia kila kitu, namserve yeye, na serve mamake, babake, nani, kila mtu." Akamwambia, "Basi wewe ni malaika." Akamwambia, "Hakuna. At the end of it yote hakuna mtu alinidhamini, walinichukua kama kitu bure sana. Hadi mtoto wangu mwenye nilikuwa nimesacrifice kila kitu yote vile alienda akaniacha." So kidogo akamwambia, "Anyway, usijali, usijali, kila kitu itakuwa sawa." So kidogo akamwambia, "Hata wakati huo natamani sana ningekuwa selfish nijichungie maisha yangu." So mzee akaambia pale, akaamua kumtia moyo, akamwambia, "Yenyewe unajua kuhusu kijana wako, ujana ni moshi na kukua kijana ni rahisi, lakini kukua kijana ni kawaida, lakini kuzeeka ni mambo ingine tofauti." Sasa akamwambia enyewe ni kitu poa. So mzee pia akajitetea pale, akamwambia unajua, alikuwa amebeba carrier bag pale, akamwambia, "Unajua pia mazee, watu kama sisi pia tunahitaji kukuwa na mtu ambaye umekuwa naye." Bas mama akajua basi ndio hiyo sasa. Kumbuka mama ndiye amekuwa akiingiza hii story sana. So kidogo akamwambia unajua, huyo mama Isabel sasa akamwambia, "Unajua ya unahitaji mtu anakuelewa, mtu anakudhamini, mtu anakuheshimu, at least ukae na mtu anakuelewa." So mzee akasema, "Ah, ni sawa." So kidogo Isabel akamnyang'anya carrier bag, alikuwa amebeba vitu fulani pale. Akamwambia, "Hey, kwa unafanya nini?" Akamwambia, "Wacha nitoe kitu fulani hapa ndani tutatumia kama snack yetu." So akatoa ndizi, alikuwa amebuy ndizi moja. So kutoa ndizi imeiva, akavunja, wakaanza kukula wakiangaliana pale. So pia pale mapenzi imeshika sana. Yaani leo ni kila mtu ni kufungua roho. Mark wetu pia alifungua roho, tunaona pia Jaden amefungua roho pale. Aha, so kidogo na kutoa pale na kupeleka kwa Jaden. Jaden sasa na Jojo wake wametoka wameenda wamekutana na majamaa fulani pale, ni kama tena ni watu wana date pale, kitu kama hiyo, kwa sababu walikuwa wasichana wawili watatu, maboy watatu. So pia kidogo wakaona vile waliona Jaden na mademu wakamhug pale. So but before that ama boy walikuwa wanauliza leo tunaenda kupiga bash wapi pale, ndio kidogo Jaden akaingia pale. So warembo pia pale wakamhug hug pale. So ne Jojo tu amesimama anaangalia. Hey, ni kama warembo wanakuanga wamedai Jojo sana, nani Jaden sana, lakini Jaden hataki kuingia idhaa yao. So mwingine akakuja mpaka amemshika pale mkono, mwingine mpaka amekuja pale amemuita, "Hi handsome, ukoje?" Kidogo msichana mwingine akamuuliza, "Hey, vipi nilisikia ulikuwa admitted, kwani ulikuwa na shida gani?" So Jaden akamwambia, "Hapana, ilikuwa minor injuries tu, but sasa niko fiti." Akamwambia basi ni sawa. So majamaa kusema, "Mazee, tunaenda lunch wapi?" So Jaden akamwambia, "Anyway, mimi Na Jojo hatuko na time sana, so nilikuwa nauliza kama kuna mtu ako na notes anisaidie, tutachekia niende nayo. So kuna jamaa alikuwa naye akampatia, wakatoka wakaenda. So kutoka wakaenda hivyo, so kidogo kuna majamaa wamebaki hapo wakiongea, "Hey, Jaden, Jaden, najua hajai muona mrembo, so lazima washangae kama kawaida vijana." Anyway, na kutoka pale kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka pale kwa Mark, Neema na Kate kutoka pale OC. So wakitoka pale wamefika wakitembea, so kidogo Mark na Neema wako mbele wanaenda haraka haraka. So kidogo nani tunamwona Kate. Kumbuka kuna ile deal alikuwa naye ya kwenda kuona nani, ya kwenda kuona nani, kwenda kuona jamaa yake pale. Nakumbuka au anakaa pale kwa job ya kina Neema. So kidogo akamwambia, "Ah, mazee, guys, na feel kama mazee ule kijana mwenye aliletwa hapa hivi, si nafaa niende nimuone. Unajua aliletwa hapa hana wazazi, hakuna mtu amekuja kumvisit, vitu kama hizo." Ah, Neema akamwambia, "Ah, basi ni sawa, twende." So design aliangalia Neema juu hakutaka mtu yote ampeleke, juu alikuwa anaenda kuona mtu wake, akaangalia Neema design fulani, but Mark akaangalia juu Mark anajua kila kitu, anajua story yote kwamba wana date, Kate na nani wana date. Yeye anajua hizo vitu zote. So wakatoka pale, so Mark pia ikabidi waende. So Mark akabisha mlango akaingia ndani, wakampata. So Mark akamuuliza, "Tom, unaendeleaje?" Tom akasema ako fiti, akasema hiyo ni poa. Akamuuliza, so Neema pia akamwambia, "Ukoje?" Akasema niko poa sahii, nasikia niko fiti, at least napata nafuu na feel niko fresh. Akamwambia that good. Neema akamuuliza, "Ah, kuna chakula unatamani nikutengelezee nikuletee?" Ah, Tom akamwambia hapana, nashukuru sana kwa nyinyi kuwa watu wazuri, but nashukuru ule jamaa huwa ananishughulikia vizuri sana. Anaitwa Paul, akamwambia Paul huwa ananishughulikia vizuri sana na tuko sawa. So kidogo Mark akapigiwa simu na client. So kidogo Mark akamwambia, "Anyway guys, mwache mimi nitaka kwenda kuona client fulani amenipigia simu." So kidogo Neema pia akasema, "Ah, pia mimi acha nitakuja kuona baadaye." So walikuwa wanatoka wote mpaka pia nani? Pia nani? Kate. So Kate akakuwa mjanja akaacha bagi yake hapo. So akatoka wote. Vile alihakikisha wametoka wote, akamwambia, "Hey guys, ni kama nimesahau bagi yangu huko ndani, huko ndani." So vile alifanya hivyo, Mark akamwambia utanipata huko. Neema pia akamwambia anaenda restaurant. So akarudi ndani. Vile alirudi ndani, jamaa akatoka hapa hata ungegundua ni mgonjwa. Kuja kama amemhug pale. Akamwambia babe, nilikuwa nimekumiss. Huyo pia akamwambia nilikuwa nimekumiss. So nini mamissment pale nini. Yaani leo nakwambia ni malavidavi tu. Mamissment ikakuwa mingi sana kila mahali pale. So kidogo akamwambia mazee, babe, guess what? Akamwambia what? Hey, akamwambia mazee, yeah, leo nilienda OC. What? Akamwambia leo nilienda OC na nikaenda nikapimwa mazee, guess what? Akamwambia what? Akamwambia mazee, she is a baby girl. What? Oh my baby girl. Akamhug pale, jamaa amefurahi, wakasema this is the happiest day ever. So wamefurahi pale, wamefurahi pale kidogo kidogo pale. So Kate akamwambia mazee, unajua sifai kukaa hapa sana, sitaki Neema anisome. Ah, akamwambia ni sawa. So kidogo akamwambia nimekuletea surprise. Akasema ni nini hiyo? Ah, kama sema guess. Akamwambia siwezi guess. So akafungua bag, kufungua bag akatoa picha ile nini ya scan. Kutoa pale akamwambia wa, jamaa akamwambia oh my baby girl. Wa, my baby. Akamuuliza naweza weka? Akamwambia yeah, she is your daughter, unaweza weka. So Kate akamwambia mazee, nimepata hadi jina ya kumuita. Akamuita jina gani? Akamwambia Hope, kama uta mind. Akamwambia iko sawa, my Hope. My Hope, my Hope. So wamefurahi sana, wamefurahi kabisa. So kidogo wakaagiana pale, kidogo wakaambiana bye. Tunaona Kate anatoka. Kate kutoka, tunamwona pia Mark ameenda kukutana na ule client wake. Pia tunamwona Neema ameketi pale kwa restaurant pale. So kidogo Jojo na Jaden wakaingia. Ah, kuingia pale, akaambia you guys, masaseni poa sana. Kwani mmekuwa wapi? Jojo akamwambia, nimekuwa kwa shule ya kina Jojo, ya kina Jaden pale, tulikuwa tunatembea tembea kidogo. Akasema oh, ah, that's good. Akamwambia hii iko sawa. So akamwambia you guys mnaweza kula nini? Ah, Jaden akasema hapana, mimi niko poa. Kumbuka wamekuwa wakitembea, wamejinice nice, wamekula vitu pale. So Jaden akasema ako sawa. So kidogo pia nani, Jojo akasema ako sawa. Ah, but Neema akasema hapana, hao ni watoto wangu bwana. Akaita ule jamaa Paul, akamwambia Paul, hebu alete juice pale. So akamletea. So kidogo nani akamwambia, hey, place ni fiti Jojo, Jaden. Jojo akasema mazee, hey, ni kazi ya my mama. Akasema iko fiti na kaa poa. So kidogo Jaden akauliza Neema, job inaendeleaje? Neema akamwambia job iko fiti, but natafuta more ways ya kuraise dough. So naweza tumia hiyo kitchen kutengeneza keki na nini niuze. Ah, akamwambia hiyo ni idea fiti sana, hiyo ni idea poa. So kidogo akamkujia na idea, akamwambia na by the way, ama na tukutengenezea website. Akasema hiyo ndio nini? Akasema ah, mambo ya online tu siku hizi George akasema, na by the way, hii ni idea fiti, siku hizi watu wanauza vitu online sana. Akaambia, sasa how is that possible? Akamwambia kenye tufanyiwe, tupigie mapicha, vitu yenye ata attract watu, alafu ingine sisi tutaishughulikia wenyewe. So Jaden ameamua kuingia kumsaidia sasa kumfanyia vitu kama marketing, vitu kama hizo. So atakuwa anamfungulia pale website. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Mark. So pale kwa Mark kuna yule jamaa mwenye anajifanya ni kiwete, ambaye mpaka sasa hatujui role yake ni nini kwa movie. Tunaona tu kazi yake ni kuchunguza watu. So kidogo huyu jamaa akamwambia, mazee, na feel kama nimechoka tangu nianguke jana, na feel nimechoka. So huyu jamaa mwenye anamsukuma akamwambia, hapana, karibu tumalize. So kidogo Mark akaangalia huyu jamaa mwenye anasukuma huyu jamaa akamuuliza, mazee, uli graduate shule gani? So kidogo jamaa akashangaa, huyu jamaa tena anaanza kutusoma ama nini? Akamwambia sijui Taifa something, Taifa University. Akamwambia, can I see your card? Akamwambia iko kwa gari, nimeacha kwa gari pale na nitakuonyesha baadaye. So huu mwenye anajifanya kiwete akaangalia Mark sana akaona, eh, jamaa vipi, kama anatusoma nini? So akagundua ni kama Mark pia ameanza kuwasoma pale. So kipindi yetu itakuwa imeishia hapo siku ya leo. Oh, we wish you a Merry Christmas, na kama huja subscribe unaweza subscribe pale. Good evening, good night, good morning. Inategemea utawatch saa ngapi. Manze, wacha God akubless, ulale fiti, ushinde poa. Manze, kama huja subscribe unaweza subscribe pale, itakuwa vizuri tena sana. Anyway, mambo inazidi kukua moto tena kabisa.